Yesu asifiwe sana kanisa. Jumapili njema ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tumebarikiwa matangazo mawili ya ndoa, yote ni mara ya tatu yanapata kusomwa Jumapili hii ya leo na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu James Kalamanzaro na dada Dorcas Nyaguthi Mwema. Ndugu James Kalamanzaro na dada Dorcas Nyaguthi Mwema. Ndugu anaishi Kibokoni Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Garashi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Edward Kalamanzaro na mama yake ni Florence Nema Konde wa Kibokoni Malindi katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Majaoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Mtopanga Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Baba yake ni John Mwema Mahugu na mama yake ni Josephine Mbeyu Choga wa Majaoni Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Dabaso. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu George Abisai Oyego na dada Lydia Nafula Wekesa. Ndugu George Abisai Oyengo na dada Lydia Nafula Wekesa. Ndugu anaishi Kwanza Kobos katika gatuzi la Trans Nzoia. Alizaliwa Kwanza Kobos katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Zakari Oyengo Olusala na mama yake ni Esther Caroline Eminyi wa Kwanza Kobos katika gatuzi la Trans Nzoia. Dada anaishi na Lulingo katika gatuzi la Trans Nzoia. Alizaliwa Endebess katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Robert Simiyu Wekesa na mama yake ni Helen Nakumicha Barasa wa Nalulingo katika gatuzi la Trans Nzoia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Umoja Center. Ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi mbili ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili kwamba maharusi hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.